Kwa majina naitwa Dennis Sehanga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Prime Pass Properties. Kipekee napenda kuwakaribisha watu wote katika mradi wetu ambao tumeuzindua siku ya leo. Kwa kweli mradi wetu ni mzuri sana, na ukizingatia uzuri wake unakuwa mzuri zaidi kwa kuzingatia umbali kutoka barabara kubwa mpaka hapa site. Eneo letu hili liko mita 400 tu kutoka barabarani mpaka hapa site, ambapo unaweza kutembea hata kwa miguu. Na pia sisi kama Prime Pass Properties tumejikita zaidi kwenye kuuza maeneo ambayo yana thamani ndani yake. Ukiangalia mradi wetu ambao tuko nao hapa siku ya leo, hatukuuzii tu kiwanja peke yake, bali tunakuuzia kiwanja ambacho tayari ndani yake kuna thamani. Kwa mfano ukiangalia eneo letu lilivyo, kuna miembe mingi, miembe mikubwa ambayo itakuchukua zaidi ya miaka 5 kuweza kupata mwembe namna hii. Eneo letu hili linaruhusu makazi ya aina zote. Unaweza kuweka makazi ya biashara, unaweza kuweka makazi ya kawaida ya binadamu kaishi, unaweza ukaamua kuweka investment yako yoyote katika eneo hili hapa. Tuna maeneo makubwa na madogo. Tuna maeneo kuanzia square mita 500, square mita 800, square mita 1000, square mita 2000, ukitaka mpaka square mita 15,000 unapata katika eneo hili. Sasa unaona kabisa ni namna gani ambavyo unaweza ukawekeza katika eneo hili na kuweza kupata faida na thamani ya pesa yako. Kwa tunawakaribisha sana muweze kufika katika eneo hili hapa la Kerege kwa Matumbi, na ni mradi wetu mzuri sana. Platinum Project ni mradi ambao ni kweli ni platinum, na hata watu wote ambao wamefika leo hii wameshuhudia ni namna gani ambavyo miradi yetu huwa ni mizuri siku zote, na tunawakaribisha sana muweze kufika katika mradi huu, muweze kununua viwanja hapa. Tunafahamu kwamba watu wengi wanauza viwanja, lakini special kabisa kwetu sisi ni kwamba tunakuuzia kiwanja ambacho tayari kina thamani, na pia kwenye swala la hatimiliki kwetu ni tunalishughulikia sisi. Wewe utatulipa, sisi tutakusaidia mpaka unapata hatimiliki yako bila wasiwasi wote, bila stress yote. Tunakaribisha kila mtu aje kuwekeza na sisi, aweze kununua viwanja kwenye miradi yetu. Sisi tupo, ofisi zetu ziko pale jengo la Shamo Tower, ground floor. Ukifika pale ofisi ya Prime Pass Properties utatukuta pale, tunakaribisha sana uweze kununua kiwanja chako na kuweza kuwekeza katika miradi yetu hii. Kama ambavyo tunaona Mheshimiwa Rais anavyoendelea kujitahidi kuweza kuwasaidia watu waweze kupata makazi bora na kuwa na maisha bora katika nchi yetu na kuweza kuishi katika nchi ambayo tayari tumeandaliwa mazingira mazuri miaka na miaka. Hivyo basi sisi kama kampuni tunawakaribisha sana na tunawahakikishia maisha bora na makazi bora na makazi ya ndoto yako utayapata hapa Prime Pass Properties.
Naitwa Rajabu Juma Msenda na mwenyekiti wa kitongoji cha Kerege kwa Matumbi. Mimi ndo mlinzi wa amani, kwamba mimi niwahakikishie wateja au wadau wote wa ardhi kwamba kwa sehemu hiyo sehemu wako salama. Ni kubwa katika kushinda yote kwamba sasa tuna wingi wa viwanda. Kama sasa nikuhakikishie kwamba tuna kiwanda cha magari Chizao kinatoa magari kwa kila siku. Kuna wafanyakazi zaidi ya 1500. Kuna kiwanda cha misumari, tuna kiwanda cha viroba, tuna viwanda viwili vilivyopo karibu. Lakini kubwa zaidi kushinda yote tuna kiwanda cha magari makubwa kinatengenezwa ng'ambo ya pili hapo ya mto. Kina karibuni ya kamia, kuna Wachina wanatengeneza. Kwamba kubwa tuna uhaba wa majumba. Kwamba kama mtu ana uwezo wake na ni mwekezaji basi akaweza akajenga nyumba zile za kodi, kwamba kuna uhitaji mkubwa wa majumba. Kwamba niwahakikishie kweli Bagamoyo inavuma kwamba kuna utapeli wa ardhi upo, lakini si kwa kitongoji cha Kerege Matumbi. Kwamba si Kerege Matumbi kwamba tuko vizuri, kwamba sina ubabaishaji, kwamba ulete bwana sije hapa kuna ubabaishaji mbili, kwamba hapa ndio maana nikakwambia hapa tuko sehemu salama, watu wawekeze na kuna uhitaji mkubwa wa majumba.
Naitwa Zaituni Mtawa. Mradi ni mzuri, uko vizuri sana sana sana, kiukweli unavutia. Kwa hiyo kwa ushauri tu ni kwamba mtu yoyote anayehitaji eneo kwa ajili ya makazi, kwa ajili ya biashara, aweze kucheck na Prime Path Properties ili aweze kuja kupata eneo zuri kwa ajili ya biashara yake au kwa kupata eneo la makazi. Ni watu ambao wamenyooka, hawana kupindapinda. Wako vizuri, watakukaribisha vizuri, watakuelekeza sehemu hii ukitaka hata ujenzi uanzeje, ufanyaje. Lakini pia kwenye swala zima la hati miliki, mimi ni mvivu kwa kweli kwenda kutafuta sijui hati na nini na nini na nini. Lakini kwa kupitia hawa wamenisaidia sana sana sana. Kwa hiyo ukichukua kiwanja kwao inakuwa ni rahisi kupata hati miliki yako, unaipata kwa wakati na hawakusumbui of course. Ukiwapigia simu muda wowote, unahitaji ufafanuzi, kuna changamoto yoyote, ni watu ambao wanasikiliza.